Jamani, huyu ni mama yangu.
Aa, tunashukuru kumfahamu.
Mwenzako yule alikujaga nyumbani, umekuja naye?
Nani, Jairus?
Ndiyo huyo, sijui Jairus.
Ndiyo, tupo naye ila sijui yupo wapi kwa sasa hivi.
Basi mi nilipita kukuona, naenda nyumbani, mida ya babako kurudi.
Vipi baba, anaendeleaje lakini?
Anaendelea vizuri tu.
Na biashara nazo?
Mwanangu, mambo ni mengi, hatuwezi kuongea tukayamaliza. Ngoja niende nyumbani, tutaonana kesho.
Mama, ngoja niage wenzangu, tuende wote nikachukue hata mashuka.
Na kuna baridi.
Poa, ila usichelewe kurudi.
Sawa, haina shida. Sawa mama, twende.
Frenki mwanangu, na kukimbia kidogo, nikamhudumia baba yako, ila kesho nitarudi tena.
Hamna shida na asante sana mama.
Aya jamani wanangu, kesho, ila mwenzenu atarudi sasa hivi, namuiba kidogo.
Haina shida mama, huyo arudi asiende kudeka. Hivi nyie mzungu mweusi yuko wapi? Nani, Jairus? Ndiyo huyo, tusije tukawa tumeridhika tumekaa hapa, kumbe mwenzetu kaangukia kwenye shimo la mgomba. Usikute mwenzio yuko misele huko. Huku anapajua wapi yule? Wewe Msomali wewe, huna masikio, hujasikia hadi mama mkwe anamuulizia. We, ina maana hadi ukweni mwenzetu anajulikana? Ndiyo bwana, ila tupo msibani tusijisahau. Frenki, usituchoke lakini kazi na dawa. Nyie endeleeni tu. Asante mkuu.
Wenzako hawatajisikia vibaya kuwaacha.
Amna, nimewaomba. Alafu mama, hata ingekuwa mwingine asingekubaliaje mpaka hapa siende hata kwao.
Sawa lakini
Vipi baba anaendeleaje?
baba yako bado anaendelea na mazoezi.
Ameshaanza kutumia magongo?
Bado mapema mwanangu.
Bado yupo kwenye wheelchair?
Ndiyo.
Na biashara nazo?
Hivyo hivyo. Tutajitahidi. Imebidi tuuze sherehe mbili, tubaki na mbili tuzisimamie vizuri.
Sio mbaya sana.
Ingawa bado madeni yametuandama.
Baba ana madeni mengi sana.
Zaidi ya sana tunapambana na hayo ya benki kwanza.
Huyo si Jairus?
Mwanangu, hujambo?
Sijambo, shikamoo mama.
Marhaba, mzima wewe?
Mi mzima, nimetoka nyumbani kukuona nikaambiwa umetoka.
Kweli, mimi toka mchana nilikuwa msibani na wasubiri.
Aa, vipi lakini za siku nyingi?
Nzuri tu. Turudi basi nyumbani, utarudi na bahati.
Sawa mama.
Ila mama ungemwacha tuje kama anawahi.
Eti mwanangu, au una haraka?
Sina ninachowahi mama.
Basi turudi nyumbani kwanza. Saizi baba yako atakuwa amesharudi umsalimie.
Kweli nimemuulizia nikaambiwa hayupo.
Ndiyo, kaenda hospitalini, mazoezini.
Vipi lakini hali yake?
Anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
We Teddy, mbona uko hivyo hauna raha?
Namwaza huyo aliyeko safarini.
Unamuwazia nini sasa?
Hajanijulisha hadi saa hizi kama yuko salama.
Hauna umuhimu ndo maana yupo kimya.
We da Judith wewe.
Ndo hivyo, ungekuwa na umuhimu ungeshaambiwa.
Hamna, atakuwa tu yupo mbali na simu. Nina imani atakuwa salama.
Yupo salama hakika, kwa muda waliondoka mpaka saizi watakuwa Morogoro washafika. Hajaona haja tu ya kukuambia.
Sawa.
Usinune, ndo ukweli huo.
Nimekusikia dada.
Hivi nikuulize kitu mdogo wangu, usichukie lakini.
Niulize tu.
Unasoma kweli Teddy au una mpango gani na shule?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Nakuuliza sababu muda mwingi nakuona uko huku kwangu, huna story na notes kabisa.
Mi kawaida yangu huwa sisomi sana.
Mdogo wangu, hii ni medical school, haina ugenius nakwambia.
Hamna, mi ndo akili yangu ilivyo.
Sawa, ila usije ukajiaminisha tu kwamba ulivyoishi form 6 na sasa hivi unataka uishi hivyo. Mambo yanabadilikaga.
Kuna muda huwa nasoma, ila sio sana.
Asikwambie mtu, wanaume hawapendi vilaza. Ukiona anadeti na kilaza, jua alimkuta hivyo hivyo kilaza, akarizika naye. Sio akukute una akili alafu udisko utarajia atakuelewa vile vile.
Mtu kama anakupenda, anakupenda tu.
Ndo awe anakupenda kweli sasa.
Maskini Frenki.
Vipi tena Nyanzobe?
Wametuma ratiba nzima ya mazishi.
Sasa ina nini?
Kesho ndo atamzika baba yake.
Nyie inauma, lakini hizi dakika za mwisho mwisho chuoni.
Acha tu, yani sijui hiyo kesho itakuwaje.
Yaani mimi hapa ninavyowaza ile siku ya ndoa baba yangu anavyonikabidhisha kwa mtoto wa mtu, alafu ndo afe. We,
Kwani na nyewe Waislamu mnakabidhiwa?
ndiyo. Wewe kweli. Yaani sisi wanawake unapambwa, unawekwa huko ndani chumbani.
Sasa huyo baba yako anakukabidhia wapi?
Pale sebleni. Yes, ndio namshika bwana harusi mkono na kukuozesha. Fulani bin fulani, umekubali kumuoa fulani bin fulani kwa mahari ya shilingi kadhaa. Alafu baada ya kiapo anasaini, analetewa na wazee pale, ndo anakufunua.
Sasa sisi Wakristo baba yako unatembea naye kutoka mlangoni hadi madhabahuni, yani ni raha.
Sasa patia picha, anakufunua hiyo siku unatembezwa na baba mdogo.
We, nahisi nitalia harusi nzima sababu kila muda nitakuwa namkumbuka yeye.
Yaani mi naomba yasinikute kwa kweli. Mwenyezi Mungu aendelee kumweka baba yangu aonje matunda yangu, habahatike hata kushika wajukuu wake.
Ndo uolewe mapema sasa.
Unadhani watu hatutaki kuolewa? Waoaji hamna.
Tatizo Fatuma, mnachagua sana.
Wengine mi nikimaliza zangu chuo, atakayeelekea kibla huyo huyo nasepa naye, tutarekebishana mbele kwa mbele.
Kweli hata muuza dagaa.
Hata bodaboda, shida awe ananipenda tu.
Kwa kweli mi nataka kuolewa, lakini muoaji awe na yeye tunaendana kidogo kielimu ili tuelewane.
Mimi kigezo anipende tu, mengine tutafundishana.
Haya mwaya, kila mtu na chaguo lake.
Ndo hivyo.
Mngekula kwanza kabla ya kurudi.
Hamna mama, ngoja tukale na wenzetu.
Basi chukueni hata nyama mtafune.
Asante mama, ila nahisi ni vizuri tukalie kule.
Sawa, kama ndo mlivyoamua.
Mama, baba akija mwambie kesho nitajitahidi kujiiba nije.
Yaani sijui hata yuko wapi hadi usiku huu.
Umempigia simu lakini?
Ndiyo, hawapatikani wote na dereva.
Basi ngoja sisi tuende, ila utanijulisha kama itafika saa 6 hawajatokea.
Hata usiwaze mwanangu.
Haya, asante mama.
Ah, sasa we Jairus, ungetoa kabisa shuka lako ukajifunika ili mzigo usiwe mkubwa.
Kweli mama, ngoja nifanye hivyo.
Bahati na wewe ungefanya hivyo hivyo kupunguza mizigo.
Mama, mimi nilibeba kikoi, sihitaji shuka.
Aya mwanangu, safari njema. Mkifika mtanijulisha.
Sawa mama, asante.
Jairus mwanangu, saizi hutopotea, upo na mwenyeji.
Mama, hata ule muda sikupotea, ila nilichanganya njia tu kidogo.
Saizi upo na mwenyeji, hata usiwaze.
Haya mama, bye. Hivi Bahati, kwa nini umeninyamazia?
Kivipi?
Siku hizi haunipigii, hauji kwangu na wala hauzungumzi na mimi. Kwani nini kimetokea?
Wewe kwani unafanya hivyo?
Unanifanya niishi kwa wasiwasi, maana naona unanikasirikia tu wala sijui nimekukosea nini.
Kweli eh?
Kweli, yani leo ndio umeamua kabisa kunipuuza mbele ya Alma, yani hujui tu ni kiasi gani umeniumiza.
Kwani wewe Jairus unataka tufuatane kivipi?
Kwa hiyo siku zote ulifuatana na mimi kwa sababu gani?
Ulikuwa boyfriend wangu.
Nilikuwa na sasa.
Kwa sasa wewe ni Jairus.
Ni lini mimi na wewe tumeachana?
Siku nyingi tu kiasi kwamba umemove on na maisha yako.
Unamaanisha nini Bahati?
Bwana, usiniulize maswali kama niko polisi wakati kila mtu tayari ana maisha yake.
Bahati, wewe bado ni girlfriend wangu, unatakiwa kulijua hilo. Sijui mimi ni nani kwako, ila wewe bado ni girlfriend wangu.
Tangu lini wakati umeniacha kwa ajili ya hicho kitoto chako cha mwaka wa kwanza?
Ni lini nilikuambia tumeachana? Ile siku tumegombana kidogo tu, mimi nikalala ndani, wewe ukalala sebleni. Asubuhi nilivyoamka sikukukuta. Nikadhani labda unahitaji nafasi, nikaona nikupe hiyo nafasi mpaka utakapokuwa tayari.
Kama kweli ulikuwa unajali hilo, kwa nini hukuniuliza wala kunipigia simu kutaka kujua?
Ni kwa sababu sikutaka kukusumbua.
Sio hukutaka kunisumbua, ni sababu hujali ndio maana haukunitafuta. Haukujali hisia zangu kwa sababu ulishapata mtu mwingine ambaye alikuwashia taa.
Hayo ni maneno yako na si ya kwangu. Ninachojua wewe bado ni girlfriend wangu.